Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Leo vijana wangu nimekuja kuwapa vitu ambavyo vya umuhimu. Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020, 2020. Leo nimekuja kuwafunza jini wa utabiri, jinsi gani ya kupata jini wa utabiri, jini wa uganga. Faida ya jini huyu, anakupa maono yaliyopo na maono yaliyopita na maono yajayo. Ina maana utamtumia kwenye mambo ya kubashiri na mambo mengine yote. Kwa hiyo nimekupa kama zawadi kumtumia jini huyu ili mradi kutatuka katika mambo mbalimbali. Kwanza kabla ya kumfahamu jini huyu, ebu tufahamiane mimi na wewe kwanza. Mimi kwa jina naitwa Babu Bidabida, mtaalamu wa tiba asili Tanzania, ambaye ninayejihusisha na tiba mbadala na tiba asili ambazo zenye uwezo wa kutibu na tiba hizo zikawa kun fayakun kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Pia nimeanzisha darasa hili kwa ajili ya watu wenye matatizo mbalimbali, kwa ajili ya watu wenye shida mbalimbali ambazo kuweza kujitatulia wao wenyewe pasipokuwa na tabibu wa aina yoyote yule. Na usikose grupu langu la malipo ambalo utalipia shilingi 5,000 kila mwisho wa mwezi utalipia shilingi 2,000. Na wale wanaohitaji kujifunza tiba hizi kindakindaki, yani tiba hizi kwa ndani kama waganga, kuhitaji kuwa waganga na waganga kuongeza ujuzi zaidi, kuna tiba la grupu linaloitwa Jifunze Uganga. Utalipia shilingi 400,000 za Kitanzania, na gharama zetu ama mafunzo yetu yatakuwa miezi 3 kozi. Mpaka sasa kuna wanafunzi 120, na utafunzwa private wala kutokuwa na bugza yoyote. Kile unachohitaji kukisoma na utakisoma kwa muda, na kuna formula ambazo za ufundishaji. Na mwalimu ni mimi Babu Bidabida, mtaalamu wa tiba asili Tanzania, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafanya hivi kwa kutokana elimu ni bahari, na ninahitaji niwafunze ndugu zangu na wale wote wanaohitaji kujifunza tiba, ili mradi wasiwe na kipingamizi chochote na mikono yao ya tiba iwe mujarabu kabisa. Pia vile vile usisahau nina dawa ya kisukari, dawa hiyo inayoitwa Diabetes Remover, dawa yenye uwezo wa kutibu tatizo la kisukari kabisa, si cha kupanda si cha kushuka. Na dawa hiyo ina uwezo wa kutibu maradhi mengi sana mwilini, maradhi ya ini na maradhi mengine kama vile moyo na maradhi mengine ya presha na maradhi mengine ya nguvu za kiume, uzazi na kupandisha CD4 mwilini. Pia vile vile usikose mafuta yangu ya ajabu, ni mafuta yenye uwezo wa kutibu maradhi yote duniani kasoro uzee na uhai. Pia kwa watu wenye matatizo ya kuparalyze, yani kustroke, hayo mafuta yanawasihi na mafuta mazuri. Na watu wenye maradhi ya kichaa, mafuta hayo ndiyo mazuri zaidi na zaidi kwa kuyatumia. Pia kwa wale wanaetafuta mivuto ya biashara, basi nina mafuta yanayoitwa kiboko ya mvuto. Mafuta hayo ni utayapata kwa bei nafuu kabisa, na mafuta hayo yana uwezo wa kukupa mvuto wa biashara wewe mwenyewe. Pia kuna mafuta ama tiba zingine nyingi sana kama babu anavyosema, na dawa zake za mvuto wa biashara za unga zipo ambayo zinazoitwa Dazon Market, ambazo ni dawa ya biashara ya unga. Pia usisahau Babu Bidabida anatibu maradhi ya kisukari, presha, vidonda vya tumbo, miguu kuuma, kuwaka moto, matatizo ya akili, vichaa, bawasiri, kufukuza mapepo na kufungua vifungo vya kichawi na kutibu matatizo ya nguvu za kiume, uzazi kwa wenye kuhitaji kuzaa na uvimbe tumboni na kumuita aliye mbali na kusafisha nyota na mivuto ya biashara na kuondoa mikosi katika mwili na majumbani. Pia ninayo mafuta ya ajabu ambayo mafuta hayo ni kiboko kabisa na yenye uwezo wa kutibu maradhi mengi na yenye mvuto wa hatari sana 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 sana.
Wasiliana na mimi kwa namba za simu zifuatazo: 0762 0765 45 89 mwisho 10. Kama we uko nchi za nje utaanza na plus 255 765 45 89 mwisho 10. Kwa hiyo leo tuangalie jini huyu wa utabiri, jinsi gani ya kumtumia na jinsi gani ya kumuita na kuwa naye karibu. Kinachohitajika kumfahamu vizuri jini huyu, ingawa anafahamika kama ni prinsi mkuu wa Vasago. Anajulikana kama roho ya kirafiki sana ambayo huwasaidia sana wale watu wanaowaita. Wakati mwingine tunapenda kumuita ama wanapenda kumuita jini huyu ni mfalme wa unabii kwa sababu ya uwezo wake wa kuona katika siku za nyuma na za baadaye, na pia kupata mambo yote yaliyofichwa kichawi ama fichwa kijini au yaliyofichwa tu kikawaida au mambo yaliyoibiwa. Anajulikana kama Daudi. Wengi wao wana uwezo sana kama Vasago, lakini anaonekana kuwa anajulikana zaidi kuliko wengine wote kwa uwezo wake wa kuona au kujua mambo hasa ya baadaye. Ina maana jini huyu ana uwezo wa kukuambia kuwa kwamba timu fulani na timu fulani hii itashinda timu fulani magoli kadhaa, muda kadhaa, atashinda fulani na fulani. Hii yote ana uwezo wa kukuambia. Au mgonjwa huyu uliye naye atapona au hatopona, na mgonjwa huyu ukihitaji apone, mfanyie hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kesho Mungu akikujalia utapata pesa kadhaa. Kama wewe ni unafanya biashara kadhaa, basi kesho wataingia wateja kadhaa, ama kesho hawataingia wateja. Kama unaweza ulale tu usiende kazini, au kesho unaweza ukapata ajali, au unaweza ukapata kitu fulani, au anaweza akaja mgeni fulani. Hizo ndo faida za Vasago. Jini huyu ni hatari sana. Inawezekana kwamba Vasago atakuwa bora zaidi kuona maelezo ya siku zijazo au katika masuala ya kutabiri kuliko mapepo mengine yoyote yale. Lakini pia inawezekana kwamba mkuu wa unabii anaitwa jina hilo kwa sababu yeye yupo tayari kueleza maono yake kwa undani zaidi kuliko mapepo wengine wote. Kwa hiyo ukihitaji ama ukitaka kumtumia jini huyu awe rafiki yako na awe kiumbe wa kukuletea utabiri na mambo mengine yote yafate, kitu cha kuzingatia, unatakiwa kuichora talasimu yake. Huo mchoro unayeuona unahitajika kuuchora kwa kutumia zafarani pamoja na majani ya kivumbasi. Yale majani ya kivumbasi chukua, au wengine wanaita marumbarumba, twanga, kisha kamua juisi. Ile juisi chota ujazo wa kijiko kimoja, tia kwenye kikombe. Badala ya hapo zafarani chukua, chota ujazo wa kijiko kimoja, tia kwenye kile kile kikombe, changanya hiyo kemiko ambayo ulioichanganya, mchanganye. Ukishachanganyika vizuri, ongeza zafarani, changanya tena vizuri. Badala ya hapo ndio utumie kuchora hii tarasimu unayoiona kama vile kengele au kama nyoka fulani hivi au kama tandu mwenye meno mbele. Na badala ya hapo ukimaliza kuichora hiyo talasimu sawasawa kwa kutumia zafarani, kisha uwe unakunywa kama kombe. Na unatakiwa uzichore talasimu mbili. Talasimu ya kwanza utakuwa unakunywa na talasimu nyingine weka katika mchago wako wa kitanda. Nikisema mchago ina maana weka chini ya kitanda ama chini ya godoro, funua godoro weka. Nafanya hivyo kwa muda wa siku 7. Ina maana utakuwa unakunywa kila siku kwa muda wa siku 7 huku ukiwa uko katika riadha yako. Ina maana hutakiwi kulala, yani hutakiwi kula chakula chenye roho. Nikisema hivyo ina maana hutakiwi kula samaki, nyama, na wala hutakiwi kula mayai, au kingine hutakiwi kula kitunguu swaumu katika hizo siku 7. Na kwa muda huo wa siku 7 lazima aje kiumbe wako, au kama ukiona hajakuja kiumbe wako katika njia ya usingizi, maana jini huyu anakuja katika njia ya usingizi, na badala ya hapo atakuuliza unataka nini. Katika usingizi huo huo wewe utamjibu kwa vile na waitu yako ulinuia kwa ajili ya njozi, utamwambia mimi nahitaji unipe maono.
Na unipe maono yaliyopo na yaliyopita, mambo na yatakayokuja. Jini huyu atakwambia sawa, tutakubali ama nitakubali kufanya kazi na wewe, lakini naomba tuwe marafiki wema na wala usiniadhibu. Kama kitendo cha kuniadhibu ina maana na mimi nitakuadhibu ama nitakukimbia. Kwa hiyo kuanzia hapo jini huyu atakuwa rafiki yako, na shida yako yoyote ile ukiwa nayo utashika ile azima yako na usiku utailalia, utasema, utaiwashia udi, utasema ewe jini Vasago, nahitaji unipe maono timu fulani na fulani na fulani na fulani na fulani na fulani, nani itashinda ama nani atashinda, nani atafungwa. Au bwana, kesho nahitaji kusafiri, je, safari hiyo itakuwa salama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu? Bwana, mimi nahitaji nifanye biashara fulani, je, biashara hiyo itakuwa na manufaa? Bwana, mimi nahitaji kushirikiana na fulani, je, fulani huyu atakuwa na manufaa juu yangu? Je, mimi nahitaji kumuoa mwanamke kadhaa, je, mwanamke huyu atakuwa na manufaa juu yangu? Au mimi nahitaji nioe, je, nioe mwanamke gani? Au baadaye mimi nataka nioe, je, nitaoa mwanamke gani? Kwa hiyo hayo yote huyu jini atakueleza. Kwa hiyo ukimuona wiki ya kwanza hajakuja, basi usikate tamaa. Sawa sawa, eh? Ongeza siku zingine 7, hakika utakuwa na uwezo wa kumtabiria mtu bila ya kupandisha jini kichwani, na pia utakuwa na nguvu kubwa sana katika kazi za uponyaji. Kwa ujumla, jini huyu au pepo huyu ni bingwa wa utabiri. Ni wewe mwenyewe kuwa makini na kuweza kufuatilia shughuli hii, na wala sio kazi sana, kwa sababu hakuna kisomo chochote. Kazi yako ni kunywa tu lile kombe asubuhi, mchana, jioni kwa muda wa siku 7, na kitendo hiko utakuwa uko twahara, msafi muda wote, na kikubwa ujitenge kuto kuangalia video za pono, yani X, pamoja na kujitenga kufanya zinaa kwa muda wa siku 7, usijamiane hata na mkeo. Pia vile vile usile kitu chenye roho kwa muda wa siku hizo zote 7, ujizuie, pamoja na kutukana, kusema maneno machafu, kusengenya na kukaa kwenye vikundi vya watu wengi. Ina maana ya kwamba unahitajika kwa muda wa siku 7 ushinde ndani tu au ushinde maeneo ya nyumbani, na wala usiwe unaenda kokote kule. Kwa muda wa siku 7 utampata kiumbe huyu na kiumbe huyu atakusaidia katika kazi zako zozote zile. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Ni mimi hapa Babu Bidabida Online TV, napatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika njoo mpaka msikitini hapa Lounge About, uliza duka la madawa ya asili la Babu Bidabida. Tupo karibu sana na ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani, kwa sasa hivi kuna Nyabantu Kaoshi. Tuko hapa karibu na kituo cha bodaboda. Ukiuliza duka la madawa ya asili la Babu Bidabida utafika hapa na utaletwa. Tunauza dawa jumla na rejareja. Fika hapa upate mwongozo wa kuonana na mimi, napatikana anytime kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wasiliana na mimi kwa simu namba 0762 0765 0765 45 89 mwisho 10. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hizo ndio namba zangu zinazopatikana WhatsApp na Imo na mitandao mingine. Kiujumla ni namba zangu mpya kwa sababu nimebadilisha namba za simu, zile zingine zilifungiwa, kwa hiyo natumia namba hizo ndizo mpya. Piga simu kama una shida yoyote ile, na usijali, tuko karibu na wewe kabisa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Rudi nyuma katika masomo mengine ili ujifunze tiba asili na tiba mbadala. Usisahau Babu Bidabida ameanzisha grupu la Jitibu kwa Uganga. Ina maana wewe unahitaji uganga, basi jifunze uganga kupitia kwa Babu Bidabida. Ada yake ni 400,000 za Kitanzania na kozi ni muda wa miezi 3 mfululizo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Utakuwa uko interested, ina maana utajifunza mengi zaidi na zaidi. Bye bye wa adha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.